Tuelekee hadi kaunti ya Kilifi ambapo zoezi la uchimbaji wa miili katika makaburi ya kina kifupi eneo la Kwa Binzaro ndani ya shamba la Chakama kaunti ya Kilifi linaendelea leo huku idadi ya miili iliyofukuliwa ikifikia 32. Alhamisi, maafisa wa uchunguzi wakiongozwa na daktari wa upasuaji wa maiti wa serikali Richard Njoroge walifukua miili saba na kukusanya vipande vipatavyo 54 vya viungo vya binadamu vilivyokuwa vimesambaa msituni. Inaaminika kuwa mabaki hayo yaliharibiwa na wanyamapori baada ya kuzikwa kwa haraka na bila uangalizi. Daktari Njoroge akisema kuwa miili mingi imepatikana bila nguo, ikionyesha kuwa maziko hayo yalifanyika kati ya wiki chache au miezi michache iliyopita, akiongeza kuwa baadhi ya mabaki yanaonyesha dalili za kuharibika kwa sababu ya mazingira ya wanyama wa msituni. Zoezi hili la uchimbaji limekuwa likiendelea kwa siku 6 mfululizo likihusisha maafisa wa upelelezi wa mauaji, wataalamu wa uchunguzi wa kisayansi na madaktari wa maiti, huku hofu ikizidi kuongezeka kuhusu idadi ya miili inayoweza kuwa bado imezikwa katika maeneo ya karibu.
Today we have exhumed 7 bodies and also collected 54 body parts, which are spread distances away from the graves. So they look like they were spread by excavated and eaten by wild animals. Only a few bodies had clothes, most were naked. We have noted that at this particular site, the bodies look a bit fresh. They are not fully skeletonized, unlike last week. The bodies we exhumed last week were full skeletons with no flesh. But the bodies we found here look to have been buried a few months or weeks ago.
Na kitu ambacho inatushangaza, 2 weeks now toka Binzaro ianze, hata neno moja kutoka kwa county government hatujaisikia. Je, inamaanisha kuwa wako na mkono wao ndani ya Binzaro na Shakahola? Ni lazima wajitoe na wakuje tuone ni vipi tutamaliza mambo ya religious extremism ndani ya Kilifi. Asante.
The government should also extend its investigations and collaborate with the locals so that they can have the information that will help them reach out to these areas that are actually continuing to practice this a very, very harmful cult.